Mama mwenye uchungu amesaini mkataba DMDP mwaka huu inakuja Kigamboni.
Mama Samia oye!
Kwa mara ya kwanza tunapata mradi wa DMDP, mradi ambao utamsababisha diwani apumue, mradi ambao utamsababisha mbunge apumue, na wananchi watafaidika sasa kuwepo na mradi wa DMDP. Lakini Mama Samia hakuishia hapo, na mradi wa DMDP nitamwambia diwani asimame awaambie wananchi wa Kigamboni, awamu ya kwanza mradi huu tumepata 100%, lakini awamu ya kwanza ni 30%, awamu ya pili 70%. Je, huu 30% kata ya Kigamboni tumenufaika na nini? Mheshimiwa diwani, utawaambia wananchi barabara ambayo inafaidika na mradi wa DMDP imetoka wapi na inaishia wapi? CCM oye! Nani kama Samia Suluhu Hassan? Lakini mama hakuishia hapo. Kuna mradi wa COVID-19. Kuna pesa zilitengwa kwa ajili ya shule, kwa ajili ya muda. Hilo mheshimiwa diwani tutaliacha kwa ajili ya muda. Kumbe uchungu wa mwana anajua mwanamke, tena yule aliyoingia wapi? Leba. CCM oye! Mama Samia ana uchungu kwa sababu kashaingia leba, anaujua uchungu, na ndiyo maana yapo maagizo anayatoa kama mwanamke kwa kujua uchungu na thamani ya binadamu. CCM oye! Amewarejesha wote shuleni. Lakini leo hii Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, shule ambazo yeye anatoa maagizo, mwanzo ilizoeleka kwamba pesa zikifika halmashauri ni za elimu, watakaopanga zifanywe nini, ujenzi nani, ni halmashauri. Mama Samia Suluhu Hassan sasa hivi akileta pesa anapanga na aina ya ujenzi wa shule. Mimi toka nimezaliwa mpaka leo sijawahi kushuhudia matofali ya kujengea shule yanalazwa. Sawa Mheshimiwa Diwani? Shule za Mama Samia Suluhu Hassan ambazo zimejengwa katika wakati wake kwa maagizo, zote matofali yanalazwa chini na tiles, madirisha ya vioo. Nyumba zetu tunaweka ceiling board.
Tunaanza na mradi wa Onsource, mapato ya ndani. Barabara tunaiona hii mbele hapa. Hii barabara tunaiona inatoka kwa Chagani. Hii tunaanza mwezi wa 8. Sio mwakani, mwezi wa 8. Hii hapa hii. Ambayo inatoka kwa Chagani inakwenda mpaka kwa Mzee Njama. Nadhani mnafahamu Njama. Tunaitoa mpaka pale. Tukitoka pale kwa Njama, tunaitoa kwa Njama tunaipeleka mpaka Machava. Sawa jamani, hiyo ni lami kutereza. Tunatoka kuna barabara inaitwa Elimu. Elimu Road mnaijua? Ile pale mbele pale wengi mnaita Rombo lakini hapana ni Elimu. Elimu Road ile tunaanza mwezi wa 4 mradi wa DMDP. Inatoka pale moja kwa moja mpaka Machava. Sawa? Tunakwenda barabara inaitwa kwa Urasa, Urasa Road. Urasa Road mnaijua? Inaanzia kwa Bitulule kule, inakuja inapita kwa Mzee Mohamed Miwani hapa, inapita sokoni, inakuja inaungana na hii elimu hapa. Tunatoka sasa tunakwenda barabara nyingine. Tuna feri tunakwenda. Feri kuna kipande cha lami kidogo pale. Kuna paki gari ya Kilimanjaro. Unapita kwa Watoto Yatima. Unapita serikali ya mitaa. Unatambaa unaingia Midizini. Unatoboa moja kwa moja mpaka